Bariki pia. Ambaye shetani alimuingia. Alikuwa pale kwa Yesu, alikuwa anahesabu sadaka, alikuwa every time yuko pale anahesabu sadaka pale, sadaka zinazotoka anazihesabu, sadaka zote zilizokuwa zinatoka yeye ndiye alikuwa anazihesabu pale. Na Bible inasema ya kwamba siku moja akiwa ameketi kwa meza, hapo ndo tulianzia Wednesday, wakiwa wameketi kwa meza, Yesu akasema, mmoja wa wale watu nimeketi nao hapa, huyu anayeweka mkono hapo sasa hivi atanisaliti. Kwanza akaanza kuambia mmoja wenu atanisaliti. Akauliza ni mimi, ni mimi, ni mimi. Akaambia huyu anayeweka mkono sahi hapo ndiye atanisaliti. Na alikuwa ni Judas. Ile kitu sikuambia Wednesday ni hii, ni ya kwamba hata Judas mwenyewe hakujua kama atamsaliti Yesu. Hakujua. Na alikuwa very close na Yesu. Walikuwa high table, nilikwambia walikuwa high table, wanakula pamoja. Walikuwa wanakaa pamoja. Now the Bible says, wacha tusome kabisa. The book of Luke chapter number 22. Luke chapter number 22. Tuone vile Biblia inasema, maana nitakapo 22 verse number 3. Acha niende leo point to point. Number 3 inasema, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano. Kisoma verse number 2 tuangalie, inasema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Wakatafuta njia ya kumua Yesu, lakini wakawa wanaogopa watu, walikuwa wanamzingira Yesu every time. Sasa maandiko yanasema shetani akamwingia. Shetani akamwingia mtu anaitwa Judas, mmoja wa tenashara, mmoja wa disciples. Hakuwa mshirika, alikuwa a disciple. Alikuwa anaenda na Yesu kila mahali. Mmoja wao, shetani akamwingia Judas. Judas alipoingiwa na shetani, akaenda kwa adui wa Yesu. Nizungumze na watu leo. Yesu alikuwa anatafutiwa nafasi. Kuna watu wanakutafutia nafasi waimalize hiyo kazi. Kuna watu wanakutafutia nafasi wamalize hiyo biashara, wamalize hiyo ndoa. Wakiipata wataipata wapi? Huwa wanaipata kwa mtu aliye karibu na wewe. Mtu mwingine hata ulimpea nguo, mtu mwingine ulimpea chakula, huyo ndiye anaweza akakumaliza. Lakini wiki hii tulisema ni operation, tunahakikisha kuna Judas ambaye ataweza kukusaliti. Kabla kusaliti tunamuondoa. Nasema kabla kusaliti tunamuondoa. Mara nyingi marafiki zako, lakini anaingia mtu aliye karibu na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, shetani hataingia rafiki yako, na kama anapanga kuingia, tunakutenga naye mapema. Nasema tunakutenga naye mapema. Yeyote ambaye anapanga kukumaliza, tunaanza kukutenga mapema mapema. Hatutaki Judas karibu karibu. Hao kina Judas tunawaondoa leo by fire by power. Mimi sio Yesu. Nasema Judas lazima aondoke. Anayekuja kumaliza ndoa yako, anaweza kuja kumaliza kazi yako, tunamuondoa mapema mapema. Maandiko anasema walitafuta nafasi lakini wakakosa nafasi, wakatumia mtu wa karibu. Leo tunafunga milango yote, tunaondoa nafasi zote, hawatapata hata kwa rafiki. Nasema hawatapata hata kwa marafiki. Tunakutenga leo na kina Judas wanaojifanya marafiki, wanaitwanga destiny vultures. Judas hakutafuta. Hata watu wengi wanakuwa karibu na mapastors ndio hutumiwa kumaliza kanisa.
Kwenye Biblia tunakutana na jamaa anaitwa Gehazi. Aliondoka na ukoma. Maandiko anasema huyu jamaa huyu hapa akaenda akawauliza, mtanipea shilingi ngapi? Nitawapea. Na ukumbuke Yesu amesema kule nyuma, tulisoma Wednesday, ole waje mtu yule anayemsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kama mtu anakuamini anakupea siri za familia yake, unaenda unamsaliti, unaamua kumpiga sasa, hata kama mmekosana na huyo jirani yako.